Tafuta kumjua Mungu kwa gharama yoyote. Anayelijua kusudi la maisha yako ni nani? Ni Mungu. Kutafuta kumjua Mungu kwa gharama yoyote. Naposoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu mwenyewe anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano. Kwa wewe unafanana na Mungu. Kwa lugha nyingine, wewe ni photocopy ya nani? Ya Mungu. Mimi naomba niulize swali rafiki zangu. Unaonaje umepewa copy, document ambayo ni copy, halafu kuona kuna mahali maandishi hayaonekani, hauyaelewi, utakachokifanya sitaenda kutafuta original ili uangalie yale maneno ambayo hayaonekani kwenye copy ya copy, si ndio? Sasa original yetu ni nani? Ni Mungu. Na ndio maana hii sitakupepesea macho, yaani sitakudanganya. Ikiwa kweli umemaanisha kujua kusudi la maisha yako, lazima umtafute Mungu kwa gharama yoyote. Ila kama hautaamua kumtafuta Mungu, watu watakupa komenti zao, Bwana anapokuona wewe ni mwimbaji. Wazazi watakupa ndoto zao. Utajikuta unaishi ndoto za wazazi wako badala ya kuishi ndoto ya maisha yako. Daktari mmoja aliwahi kupata nafasi ya kusimama kwenye tamasha moja walikuwa wamejiandaa kwa ajili yake ili waweze kumpatia tuzo ya kuwa mwananchi bora. Alikuwa ni daktari ambaye alikuwa na uwezo mkubwa. Baba yake aliwahi kutamani kuwa daktari, lakini hakuwahi kufanikiwa kuwa daktari. Alichoamua ndani ya moyo wake yule baba akasema, kwa kuwa nimeshindwa kuwa daktari, nitapambana kwa nguvu zangu zote, mwanangu atakayemzaa awe daktari. Kwa hiyo mwanaye alipozaliwa akaanza kumjazia zile taarifa, akaanza kumwonyesha matamanio yake kwamba nataka uwe daktari. Huyo mtoto akajengwa hivyo, akapambana, akasoma na akafika mahali akawa daktari mwenye fedha za kutosha, mwenye majumba, mwenye mali. Wakati ameitwa kwenye tamasha hilo aende akapewe tuzo, alisimama pale kwenye jukwaa na tuzo yake. Na unajua wakati anaitwa watu walipiga makofi, wanashangilia daktari anayegusa maisha ya watu, daktari ambaye amebarikiwa, watu wanaona manufaa ya uwepo wake. Amefika pale mbele, kasimama kwa sekunde kadhaa. Kama unavyoelewa, unapokuwa unatoka kwenye audience unakuja kwenye jukwaa, huwa makofi yanakuwa mengi. Ukishafika watu wanaanza kupunguza volume ili sasa usikie what next. Yule daktari amesimama, ameshindwa kabisa kuongea chochote, akajikuta analia. Wakati huo mbele yake baba yake, mama yake wako pale, wanajiuliza, huyu wewe ukashikwa na nini? Yaani sisi hapa ni shangwe, tuna furaha, ile ndoto ya miaka mingi ambayo tulishindwa kuitimiza, huyu dogo ameitimiza, mbona anashindwa kuongea? Yule dogo alikaa, alilia, ikabidi sasa MC amsaidie kumrudisha kwenye kiti. Alipomrudisha kukaa kwenye kiti, baadaye wakarudi nyumbani na wazazi wake. Wazazi wanamuuliza, mwanangu, kwani kilikukuta nini? Umeenda kwenye jukwaa alafu hujaongea chochote. Daktari akasema, baba, naomba unisamehe sana. Nimepambana kwa siku nyingi kutekeleza ndoto zenu, lakini sijawahi kufanikiwa kuwa mimi mwenyewe. Nimeishi ndoto zenu, nimekuwa daktari, lakini sina amani kabisa moyoni mwangu. Ninachokitaka ni kuwa mwanamuziki. Nyie mnacheka, hapo ungejua uliyekaa naye ungemcheka huyo. Maana pengine huyo ni mwimbaji ila anapambana awe injinia wa majengo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa ili kuepuka yote hayo, ninaomba tutafute ulinzi wetu. Hauzuiliwi kujaribu, kwa sababu tunaambiwaga fanya kitu, na huwa nasikia tunatiwa sana moyo, usikae bila kufanya. Hata mimi nasema si vizuri kuwa idle, si ni kweli? Lakini basi uwe busy katika kile ambacho umeumbiwa kufanya. Kama hujakijua basi uwe busy kukitafuta, ukijua. Tafuta kumjua Mungu kwa gharama